Hello guys, I hope mko poa. So mi niko poa sana. Leo nataka tu ni share some motivation towards some of you mnapitia maisha ngumu. You know, behind every story, behind every glory there is a story, and behind every success kuna some of the past struggles, past years ambazo mtu alipush it, mtu alitry. Unaona? I think it's only 1 or 2% or 3% that miracles huwa inawahappenia mtu bila kujaribu, ati unasikia kitu kimefanyika umeomoka ama kitu without trying. I think those cases haziishi nowadays. Nowadays hata ukiona kama msee ni myoung lakini amefanikiwa, unaweza mjudge useme huyu msee ni myoung, labda ujicompare na wewe mwenyewe pale, lakini hujui huyo msee amepitia maisha gani, amestruggle kivipi, unaona? So hiyo isikupatie challenge kama ujidharau na ujinunishe, but unafaa pia ku appreciate na ku thank God because hujui yale amepitia. So mimi nataka nikwambie some of the kazi ambazo nimejaribu binafsi, nime struggle. Mimi kama kazi yangu ya kwanza kuhustle sana yenye nimefanya kutoka nikiwa mtoto, nikiwa class 6, nikaenda secondary school, ni kulimia mafuti, kulima. Wale mnajua nimezaliwa Nyandarua, kwa hivyo kwetu tunapanda viazi. Mimi nimepiga mafuti. Mimi hata venye nilienda shule I am form 1 2013, mamangu alichukua 20,000 ya kunipeleka shule. Unajua hiyo 20,000 ililipika aje? My brothers, my sister wenye hawakuwa able wana support kulipa kidogo, na mamangu anaenda kulimia mafuti. Yaani mimi anashika kipimo kwa mtu fulani, tunaenda na yeye kulimia, unaona, tunalima tunalima. Wakati mwingine Nyandarua kunanyesha na lazima muende mlime hata kama kumenyesha. So nimelimia sana, kama ni kulimia nimelimia. Kutoka hiyo nikarudi shule day school, nikawa ninalimia ile yangu sasa ya kawaida. Kutoka hapo nimeuza mayai Nyahururu, ile mayai ya kubeba na kabucket. Nimeuza moto mayai, moto mayai, moto mayai. Customer nigongee moja, nimeuza hiyo mayai ya kuuza pale Nyahururu. Kutoka hapo nimefanya kazi ingine ya kuuza nini? Dawa za meno. Si kuuza dawa za meno, zingine zilikuwa hapo, sitaki kutaja hiyo kampuni. So hiyo dawa meno ni kampani ya sales and marketing. Wale mshajaribu kazi ya sales and marketing, haki ni ngumu. Hiyo kazi unalipwa na commission. Venye unauza ndivyo unapata. So mimi nilikuwa nauza dawa meno napewa 6 bob kwa dawa moja. Tunabeba mabagi kubwa kubwa, tunaenda kudanganyana venye tulikuwa tumetrainiwa. Tunadanganyana sisi ni ma student wa campus, tunafanya field, tunafanya sales and marketing, tuko field work ya. Oh, customer ninunulie tu. Mimi ni boy wa camp wakati nilimaliza high school na sikupita. Sasa mimi unaona, nimefanya hiyo kazi ya sales and marketing ya kuuza dawa ya meno boma kwa boma. Kwingine unaenda unafanya madharau. I remember one day tulienda boma moja, mzee akasema tumeiba. Nyinyi ni wageni, mbona mnafanya kwangu? Mmekuja kupeleleza kuiba. Tunamuonyesha, mimi sikuwa na badge juu nilikuwa mgeni, na huyo jamaa mwingine alikuwa na badge, na yeye shida yake alienda alizunguka hii pande nyingine akaenda kuingia boma hiyo ingine, nami huyo mzee alikuwa ametuambia tumeiba, ingekuwa kesi sijui venye ingekuwa. So kutoka hapo mimi ni msee nimefanya mjengo. Mjengo nimefanya zaidi ya miaka 2 na kuhustle mjengo, na ingine unabebwa vile unabebwa. Na hata mjengo by the way, the kazi yenye nishaifanya inalipa poa sana. Mimi sijaifanya kazi ingine inalipa poa kama mjengo. 500 kwa siku, man. Mimi sijaishika 10,000 kwa mshahara ikiwa imeshikana. Mimi sijaishika 10,000 kwa mshahara ikiwa pamoja hivi ati mtu amenilipa kazi ya 10,000. Lakini kwa mjengo nilikuwa napata pesa poa 500, nikilipwa after maybe one week kama Wednesday ama Saturday ninapata kama pesa mzuri. Kutoka hapo nimefanya kazi mitaani. Kazi mtaani mnakumbuka tulikuwa tunapewa 5000. Kazi mitaani nilifanya kutoka venye ilianzia 2020 hadi wakati imekuja kumalizika 2021. Niliacha kazi mitaani juu ya kuisha. Jambo lingine nimefanya kazi ya security. Na si security kama KK, Wells Fargo ati zenye zinalipa 18,000. Yangu niliwaambia nilikuwa nalipwa 8800, which means ni kitu 200 na kitu kufanya 12 hours kazi ya security. Unaona, na ni ngumu na ni kurisk pia. So kitu kingine nimefanya, nimeingia NYS kujaribu maisha. Unaona, NYS maisha nayo si rahisi, ni ngumu, lakini unatrainiwa to better your life and for the better of your future. So nimeenda NYS huko kote venye nafanya kazi hizo zote, I'm just doing it because of my sake. I'm doing it because of my family. I'm doing it because I want to be a change. I want to see change happen. I'm not that guy who settle for less. Mimi sitakaa hapa nigoje familia iteseke, nigoje nione tena mami nami nikipitia the same generation, the same way, the same. Unaona, mimi sitafanya hivyo. Mimi ninasemaga it's better to die while trying. Na kitu sitafanya, sitaingia kwenye drug addict. Kitu sitafanya, sitaingia kwenye mambo ambayo haiendi vizuri, sitaingia Illuminati yenye nilikuwa nimeanza kufikiria niingie venye nilimaliza form 4, sitaingia. Kama njia ni genuine, mimi nitahustle. So Hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo nimefanya kazi ya hoteli Maralal pale nini ile ilikuwa police station, Central Police. Kuna ka hoteli kalikuwa kama mama anaitwa Pato, nilifanya hapo kazi ya hoteli nikafanya miezi 2 tena nikaacha. Ni kazi gani nyingine nimefanya? Oh my God. Nimefanya kazi mingi sana. So this is just a motivation for you. Hata ukijaribu jambo moja likose ku through, jaribu lingine, jaribu lingine. Haya mambo yote nimekuambia nimejaribu na miaka yangu tu. Nimejaribu, mimi nilianza venye nilimaliza form 4 na 18 years, nilienda kutafuta na 19 years. Saizi nina approach, niko na almost 7 years after that, bado nina struggle, bado nina push it. Mungu akakuja akaniona nikitafuta, akanichukua, akanikimbiza kwenye ameweka baraka zangu. Saizi nikisema nime make it, siwezi sema vibaya because saizi niko na stable job, saizi niko na job ambayo inaweza secure familia yangu yenye mimi itatokana na mimi na yenye nilizaliwa kutoka kwake, unaona? So hata wewe kama umejaribu jambo moja limeshindikana, umejaribu lingine limeshindikana, umejaribu la tatu limeshindikana, wewe zidi kujaribu tu, wewe zidi kumwamini Mungu, wewe zidi kuambia Mungu, mimi kitu moja naamini nitafanikiwa. Na ukuwe mtu mwenye huna wivu ndani yako, ukuwe mtu wa kusaidia, ukuwe mtu wewe si mbinafsi, utakie watu wengine mema, utakie familia yako mema, unaona? Na Mungu ipo siku atakubariki. Na hata kama wewe nakwambiaga miaka imeenda, saizi mimi my success is my mom's success. Juu babangu alikufa, babangu aliaga 2021. So my success is my mom's success. Nyumba ninaweza ishi ya mamilioni, hiyo sio mimi nitaishi, mamangu ndiye ataishi. Gari naweza endesha Kenya juu saizi si ati nakuja Kenya ati sasa kuishi. Gari yenye ningetaka kuendesha Kenya, hiyo sasa nitaiendesha, lakini my mom ndiye anaweza iendesha, unaona? So hata kama wewe miaka imeenda, ombea watoto wako wanaweza kuwa ndio the key to your success. So may God bless you, may God be with you. Bye bye. Thank you so much.